Watoto wa Babutale inawezekana wakawa hatarini kwa mujibu wa hiki ambacho yeye mwenyewe ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweza kuposti picha za watoto wake wote watatu na kuandika kwamba Mungu nilindie watoto wangu. Kuna watu wana kazi ya kwenda nyumbani kwangu, wanapambana kuwaongopea walinzi getini kuwa nimewatuma wawachukue watoto. Sasa sijui wanataka kuwafanya nini na watakuwa wamewakosea nini hawa watoto. Kama unahisi kuna sehemu tumekoseana, usiogope kunifuata. Mimi sio mambo ya kuingiza malaika, au kama unadhani ukiwachukua nitakupa pesa, utaishia kuwaua tu, maana pesa ilivyo ngumu hakuna asiyejua. Sasa kwa hiki ambacho amekiposti ni kama kuna watu ambao wanaenda kuwalaghai watoto kwa mujibu kwa alichokiandika, kama kwa nia ya kuwateka, umeona eh? Utakumbuka matukio ya kuteka watoto na watekaji kudai fedha kwa wazazi sio mageni sana, amekuwa akitukia, lakini kuna kipindi cha hivi karibuni akapotea. And by the way tushazoea sana kuyaona pengine na kuyasikia kwenye movie na vitu vingine kama hivyo, au sio? So kwa hiki alichokiposti Babutale inamaanisha kwamba watoto wake wapo hatiani kwa haya anayoongea.
Yeah, inawezekana kwa sababu unafahamu sasa hivi kama unavyozungumza.
Hatiani, hatarini, au sio?
Yeah, hatarini kwa sababu kama ulivyoongea kumekuwa na matukio katikati mengi hapa ya utekaji, na sijajua hasa kwamba hao watu wana nia gani au dhumuni na makusudi yao ya kufanya hivi ni nini, kwa sababu kama anakwenda getini na kuwalaghai hao watoto pengine ili kufanikisha jambo lao baya, kuna ambacho pengine wamekifikiria kwa Babutale. Either labda ni issue, labda maybe kuna watu labda wana beef naye, kwa hiyo wanaamua kutumia njia ya watoto kumkomoa, au labda kuna kitu labda wanakitaka, fedha au nini, kwa sababu mara nyingi unapotumia njia ya mtoto kwa mzazi ni rahisi kufanikisha mambo yako, either hizo fedha au kumkomoa. Maybe una beef na mtu fulani, wanaamua kutumia watoto ili kumkomoa Babutale, na hii inapaswa yeye mwenyewe kama mzazi haichukulie serious, kwa sababu anaweza akachukulia kawaida, alafu mwisho wa siku ikatokea kweli kuna watu wamewateka watoto wake na ikawa shida kwake. Amesema kwamba kama huyo mtu anafikiria pengine anaweza kapewa pesa kwa Babutale, asahau. Kwa hata akiwateka Babutale yuko radhi, umeona, wapoteze maisha, lakini pesa ni ngumu, hawezi kutoa. So kama kuna mtu pengine anafikiria kwamba akiwateka hao watoto watatu anaweza kafanikisha kupata mtonyo kwa Babutale, hilo asahau. Kama atawateka mwisho wa siku ataishia kuwaua tu, ni ngumu pesa kuwapa. So cha kikubwa labda katika hili kuangalia familia nzima ya Babutale, yeye na mkewe na ndugu pale nyumbani, ni kuangalia jinsi gani kuimarisha ulinzi, kwa sababu anaweza akachukulia kawaida, kumbe ni kweli Babutale ni mtu mkubwa, anafahamika, umeona watu wengi wanamfahamu, so ana maadui wengi pia na watu maarufu mara nyingi ni watu tumesema kuna haja pia mtu kuwa na mlinzi, kuwa na walinzi, bodyguard au walinzi,
Yeah, of course, yeah. Kama anavyosema wao, hawa jamaa wanaenda kuwalaghai walinzi kwamba yeye amewatuma wachukue watoto, umeona? Sasa walinzi na maana wameshindwa kuruhusu mpaka wafanye confirmation kujua ni kweli. Sasa inakuwa matukio yamekuwa yakijirudia, so haelewi pengine ni nini ambacho anakitaka kwake na kwa watoto wake.
na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye kamtuma kwenda kuchukua watoto.
Hakuna mtu yeye.
Sasa watu wanatumia njia ya mlinzi pengine kuingia ndani kufanya matukio ya ajabu. Hii inaogopesha na ni matukio ambayo kiukweli si mageni Tanzania kutokea watu kutekwa na vitu kama hivyo. So kuna haja ya Babutale kuimarisha ulinzi, lakini pia hata walinzi wake pia kwa nao makini, kwa sababu unaweza walinzi pia hao watu wanaokuja wakawatumia walinzi hawa hawa kuwateka watoto. So ifike muda basi kuna haja ya kuimarisha ulinzi nyumbani kwa Babutale.
Pointi ya msingi mimi labda tumshauri na yeye mwenyewe nadhani toka ashaanza kuchukua hatua, kwa sababu mambo kama haya ni vizuri kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, unaelewa, kwa sababu tu leo wamekuja nyumbani, kesho wanaweza wakawategea labda wametoka shule na sehemu zingine kama hizo, kwa sababu tunaamini hao wanasoma shule, si ndio? Na kama wanaenda shule day kwa maana ya kwenda na kurudi, inaweza ikawa ni tatizo lingine, unaelewa zile. So wanaweza kufanya namna yoyote ile, kama tu kutakuwa kuna ulinzi, asiimarishe tu ulinzi nyumbani, kwa sababu kama nilivyosema shule nako vile vile at least kuna namna ifanyike, na kama inawezekana vile vile aone pengine jeshi la polisi linaweza kumshauri nini katika kuhakikisha pengine watoto hao wanakuwa salama. By the way, ni matukio ambayo kama tulivyozungumza yamekuwa yakitokea, na tunatuombi kwa Babutale pengine yatokee kwake, kwa sababu naamini hii ni mbaya sana. Watekaji kama wakiamua kumshikilia wakitaka hela na vitu vingine kama hivyo, unajua zile ni jambo kama mwenyewe anasema hawezi kutoa hela, umeona. So mwisho wa siku atakayeumia ni nani? Atakayeumia ni watoto ambao hawana hatia kabisa, au sio bwana? Tuseme tu kwamba tusiombe na tunamwambia heri Babutale haya mambo yasitokee, na pengine ulinzi ama jeshi la polisi wamsaidie kuona pengine wanahakikisha wanailinda familia yake na inabaki kuwa salama, au sio?
Hapo gazeti limeanza kugeuka.
Yeah, sure. By the way, tuache mtazamo mwana SNS kwanza, tuambie una nini kwenye hili, share kwenye sehemu ya comments.